Yaani hapa aya zimezungumza kwa faida kwamba Allah kamuumba mwanadamu, tokea kumuumba kampa vitu ambavyo kuweza kumjuilisha yeye kuweza kujua dalili za wahdaniyatillah, si ndio? Kwamba Allah yuko mmoja tu peke yake. Hizo dalili yani zipo katika takwini, kwa sababu dalili za uwepo wa Allah ziko aina mbili. Kuna dalili wanaita nakli wal aqli. Kuna dalili za nukuu. Nukuu maanake ndio mpaka upate aya au hadithi iseme kwamba Allah mmoja, kul huwallahu ahad, Allahu samad, kwa mfano eh? Lakini ziko dalili nyingine hizo za kaunia, ndio takwini. Kuna dalili kaunia, yani za kimaumbile kawaida, hazihitaji kusoma, mtu mwenyewe tu anajua. Kwa mfano mdogo tu nitoe, shekhe, ukiwa na mke mmoja kwa mfano, vurugu linakuwepo? Linakuwepo, sema usikatae. Au vipi jamani? Lipo eh? Lakini dogo dogo eh? Wakiwa wawili. Na narudi tena, akiwa mmoja anakuwa na ugomvi na nani? Ni wewe tu eh? Je, ukiongeza wanagombana eh? Ugomvi unakuja kwa sababu gani? Ushakuwa na wawili. Na alipokuwa peke yake hujamuoa pia ilikuwa hakuna ugomvi. Lakini yanaanza kwa mnashakuwa wawili, kutaanza nini? Magomvi, si ndio? Ukichukua mwingine magomvi yafanyeje? Vita. Kuna siku utarudi uambiwe una njaa yako, ukifika ameshapika. Tupo. Kwa nini? Ambia kale huko huko, si ndio? Sasa hii pia ni dalili kuonyesha kwamba kumbe Allah mmoja, kwa sababu ingekuwa kuna wawili yengetokea kama haya unaotokea. Kuna siku nyingine ukenda hujapikiwa au hujafuliwa, kaambiwa kwani hufuliwi huko huko. Tupo jamani? Ingetokezea kuna siku ukafika muda wa kuja usiku, usiku haujaja, watu wase saa ngapi jamani? Saa 2 hivyo, lakini bado kweupe, jua halijatua. Kuna Mungu ana ugomvi na Mungu mwenziwe. Tupo eh? Ingetokezea siku moja kwamba sasa shekhe, watu wanakwenda mjini ile ya kitu kizima eh? Badala ya kubeba mimba mwanamke mnakwenda mjini wabeba wewe sasa. Nakuta unatema mate tu. Tuko pamoja eh? Kuna mvita ya Mungu wa advertise kwamba wewe si una basi na mimi nakuonyesha. Si ndio? Lakini ile kuwa kwamba mambo yote yenda kama yalivyopangwa siku zote, basi hiyo dalili kwamba huyo mwendeshaji ni huyo. Lakini hata kuweko na kitu, hata biashara tu muwe wawili, basi lazima kutatokezea tofauti. Kama itakuwa mfano duka hili lafunguliwa saa 1, lakini wafunguaji wawili, tupo, basi kuna siku huko itafika time hapajafunguliwa. Yani kutatokezea tu tofauti kwa sababu ni watu kuna wawili. Lakini ukitazama ulimwengu toka ulivyoumbwa, nyenendo zake ni zile zile, hazibadiliki. Hii ni dalili kwa maana muendeshaji ni huyu mmoja tu. Hii ni katika dalili kaunia, ni katika dalili za nini? Za kimaumbile, ambayo haihitaji mtu apelekwe chuoni asomeshwe hili. Hata kama hajaenda popote, ajua kwamba Mwenyezi Mungu Allah yuko mmoja, kwa dalili tele zilizopo. Dalili nyingine za kaunia kimaumbile tu, muache huyo anayesema kuna Mungu nani, kuna nani, kuna nani, si ndio? Siku akikumbana na mtihani mzito amwita nani? Allah sema dhalla man tad'una illa iyyahu. Kwa mfano watu wamesafiri baharini, shekhe, kwenye kidau hivi, ngoma ikatokezea dharura, unamkuta kila mmoja Allah, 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 subhanallah, subhanallah. Hasemi kutaja hao waungu wake eh? Kimaumbile inamjia kumtamka yule ambaye, kumkimbilia yule ambaye ni mmoja, hakimbilii kwengine. Hizi ni dalili za kikaunia za kimaumbile Ambazo ziko tena. Ndo Allah amesema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutakuendelea kukuonyesheni dalili zetu za miujiza yetu fil afaqi, ukienda kwenye mambo ya anga, hata katika miili yenu nyinyi wenyewe, mpaka mtabainikiwa na haki. Kwa sasa hii inavyoonyesha kwamba kila mmoja ana huo muono. Sasa tena kuuacha muono akaenda vyengine ni kwamba ye mwenyewe kaharibu. Tupo ndo akasema hapo kwenye faida kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa basi kapewa vitu vya kujua upweke wa Allah, isipokuwa yule ambaye itakuwa fitra yake kafanyeje, kaiharibu kwa kuingizia vitu vya kuharibu maumbile yake. Pengine katafuta mambo mengine, kaingia kwenye pombe, kajitia ulevi, lakini kama itakuwa hajaiharibu akili yake, kila mmoja analijua hilo. Wallahu a'lam. Naam Sheikh, au ushasahau? Do. Kakufilisi Sheikh au ulisahau? Siku nyingine itabidi nikwambie wewe mwanzo, maana atakuwa nimefanya kosa mie kukwambia usubiri mpaka umelisahau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.